Assalamu alaikum. Leo nataka kusaidia wanaume wawili ama watatu wenye wako na shida ya tezi dume ama kuvimba ama kuhisi uchungu, na kabla unafaa kuenda hospitali ndio uangaliwe kwa undani kabisa, ijulikane ni shida gani uko nayo. Nataka kupatia home remedies zenye unaweza ukatumia. Pia kuona daktari ni muhimu sana kwa sababu sisi tu ni washauri, mimi sio daktari. Kama unahisi korodani zako zina uchungu, unahisi kuna uvimbe ama shida nyingine. Tumesema kitu ya kwanza ni kuenda hospitali, na hizi ni vyakula zenye unaweza ukatumia kuweza kujikinga. Hii ni ya wale watu wanataka kujikinga hiyo ugonjwa isije kuwapata. Kitu ya kwanza, kuna hii terere. Kuna hii terere, iwe ni ile ya green ama iwe ni hii nyekundu, mbegu zake ni dawa nzuri sana na hii itakusaidia. Sawa. Ya pili, kuna kitu inaitwa blue kitu hapo hivyo. Kuna kamajani kanamea na kakona matawi, kakona maua, unaweza ukaona ni kama ni blue ama ni purple, venye utaona kwa rangi yako. Kanakuwa kila mahali, ni kamti uanga tunakatumia kwa kufanya cleansing, na kanakuwa kila mahali, na tulikuwa tunatumia hata kwa magonjwa ya ulcers na magonjwa tu mengine ya kuhisi baridi. Mtoto ukihisi baridi, homa, ulikuwa unachuniwa, unagongewa, unapatiwa, unakunywa. Nitawekea picha zile madawa, nitashindwa kuzijua jina, nitawekea hapo majina, nini, nitawekea picha yake na utajua ni gani. Pia kuna dawa ingine inaitwa Lota. Lota ni dawa ya Kikamba, sijui pia jina yake, hata picha yake saa hii sina, labda niseme nitumiwe kutoka nyumbani kwa sababu tuko nazo nyingi hapo. Na pia kama kuna Mkamba hapa na anajua Lota, anaweza akasaidia watu na jina yake, kwa sababu inaweza ikasaidia watu wawili ama watatu. Kitu ingine, kuna mboga zingine pia nitawekea hapa picha. Nawaambia kila kitu nitawekea picha yenye niko na picha yake, ndio uangalie ni nini unaweza ukakuwa nayo hapo karibu ukaanza kujisaidia, kwa sababu hii ni ugonjwa, nimesikia cases kama hizi nyingi, na tunaweza tukaanza kujitibu kwa namna kama hii. Na mjue ni shida ya wanaume, sio ya wanawake. Kuna mti unaitwa mtope, matunda ya mtope, soursop. Hiyo majani yake, hata matunda yake, zoea kuchemsha na kukunywa na kukula hiyo matunda, itaenda kukusaidia either uko na hiyo shida ama hauna, itakinga. Zoea kukula mbegu za black seed every day, kila siku, itakukinga usipate magonjwa kama hayo ya saratani na mengine mengi. Na kama pia uko na shida hiyo ya kufura, na uangalie pia isikuwe ni shida ya spiritual, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaingiwa na jini, ule jini ako na watoto na watoto wake wakaanza kukua wanachezea hizo mapumpum zako, na hii inawezekana. Kwa hivyo pia ndio nimesema uende hospitali ndio ujulikane ni shida ya spiritual ama ni physical, ndio uweze kujua namna yenye utaweza kutibu. Pia kuna kivumbazi. Kivumbazi ni dawa moja nzuri sana. Watu hupuuzia tu kivumbazi na kufanya kama ya kutoa nuks, but kivumbazi inakuanga pia ni dawa nzuri sana ya tumbo na magonjwa mengine kama hayo. Kivumbazi, kila mmoja anajua kivumbazi ama basil leaf. Sawa. Kuna dawa ingine inaitangwa na Kikamba kinelelia ama na Kizungu tunaitanga stinging nettle. Ile yenye ikikushika inakuwasha. Sawa. Kiswahili sijui ndio inaitangwa dhabahi, sijui dhabahi, kitu kama hiyo. Sawa. Hiyo unachemsha, unakunywa. Na ni nzuri pia kwa wale wanaume wako na shida mbovu wa mkojo, break zimekatika, hata wamama. Hiyo ilikuwa inasaidianga sana ukizoea kukunywa mara kwa mara. Kuna vyakula na kuna vitu zingine kuzoea kukula hizi herbs like Kuna turmeric, kuna ginger, kuna star anise pia ambapo inakuanga nzuri sana, kuna star anise. Kuna kitu uanga inasaulika sana na ni kadawa kazuri inaitwa mustard seed na ni nzuri kwa mashida kama hiyo guys. Sikiza hizi video na urudie tena ndio hizo vitu urudi uzicram na uweze kwenda kuzitafuta na zitakusaidia. Sawa. Na tusingoje ugonjwa uje kwa mwili. Tukinge huo ugonjwa kabla uingie kwa mili. Sasa mimi nakuleteanga home remedy zenye utajikinga, lakini kama umeshaathirika ndugu yangu, itabidi uende hospitali, ama kama ni shida ya spiritual itatibiwa kispiritual, juu ukienda hospitali haitaonekana na haitaweza kutibika. Terere kama hii ni kitu watu wengi wanapuuzianga, lakini hii terere ni nzuri mpaka kwa wale watu wako na shida ya anemia, na ni mboga nzuri sana. Utachukua hii terere uoshe vizuri, na tujifunze kuosha mboga zetu vizuri, especially kama zimetoka hatujatoa kwa shamba kwetu. Unajua yenye umechuna kutoka kwa shamba sio kama yenye umenunua kwa kibanda na ujue hata ilipandwa wapi. Kama uko na white vinegar, unaweka white vinegar kwa maji, alafu unaosha mboga yako vizuri na usiiache kwa white vinegar kwa muda mrefu, ni kuipitisha tu na kuiosha. Kama hauna white vinegar, chukua kachumvi na maji warm, warm tu kidogo. Jizoeshe kuosha mboga zako, especially zile mboga unakula kabla ya kuzipika, kwa sababu hii unaweza ukaifanya kama juice, na pia utachukua uoshe vizuri, alafu uiweke kwa jug, lakini sio jug ya plastic, ama kwa sufuria, alafu uchemshe maji moto, alafu uweke. Alafu baada ya dakika 30 dawa yako itakuwa tayari kukunywa, na utakunywa kwa muda, na ikuwe ni lifestyle yako ya kukunywa vitu kama hizi. Kama utaenda pale kwa madaktari wa herbs, wanaweza wakakuuzia mbegu yake, ambayo mbegu yake pia ni nzuri. Unakunywa kwa kijiko kamoja kila siku kwa siku 20, 21, na after hapo utakuwa unakunywa kwa wiki mara mbili ama mara tatu kulingana na venye utajipanga. Guys, hizi ugonjwa ziko, unaweza ukajikinga na unaweza ukapona, usikate tamaa. Bora tu shida imejulikana. Na pia kitu ingine, hii unaweza ukaichanganya na carrot, ukagrate carrot ama ile juisi ya carrot ukatengeneza, alafu ukazichanganya na ile, either itakuwa ni maji ama ukitaka kuitengeneza juice. Sasa ni venye utataka. Unaweza ukaiweka venye nimekuambia uisoak, ukipika itaisha zile nguvu. Kwa hivyo inataka tu kusukiwa bila ya kupika. Ukiweza kuiosha vizuri venye nimekuambia, uitengeneze like juice, ndio uchanganye na hiyo carrot, itakuwa pia sawa. Mbarikiwe na msikose kuenda kwa ile pande ingine, tuendelee kuwa pamoja.